Heshima. Yesu heshima. Haya. Riketete. We Yesu wewe. Aye. Aye. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu Yesu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama. Mrudishie Bwana maneno ya kinywa chako, mrudishie Bwana heshima na utukufu, mrudishie Bwana, mrudishie Bwana, mrudishie Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, mrudishie Bwana, mrudishie Bwana, mrudishie Bwana. Omba, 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 omba. Anza kujitabiria sasa, anza kujiumbia maneno ya heshima, anza kujitamkia maneno mazuri. Huenda ulikataliwa, ondoa kukataliwa kote, ondoa kuumizwa kote, ondoa kutengwa kote, ondoa maumivu yote. Anza kujitakasa sasa. Mwambie Bwana, ibada ya leo napokea utakaso, nafuta kila maneno mabaya, nafuta kila ugomvi, nafuta kila hila. Nimekuja kuanza na wewe, nimekuja kutengeneza na wewe. Bwana njoo useme nasi, Bwana njoo useme nasi, Bwana njoo useme nasi. Nami naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi ishuke kwako, ishuke kwako. Omba, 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 omba. Pokea uamsho wa kuomba, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Bwana za kuomba. Mwambie Bwana nitengeneze, nifinyange Bwana. Kuna mahali nimechoka, kuna mahali nimepata maumivu. Unaweza kunibadilisha, unaweza kuniumba upya, unaweza kutengeneza nyumba yangu, moyo wangu, familia yangu, afya yangu. Baba nitengeneze tena Bwana, nifinyange tena Bwana, nifinyange tena Bwana. Endelea kumpazia Bwana maneno ya heshima, endelea kumpazia Bwana maneno ya heshima. Paza maneno yako sasa, paza, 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 paza. Achilia matamko mbele za Bwana, achilia matamko mbele za Bwana, achilia matamko mbele za Bwana, achilia matamko, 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 tamka, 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 tamka. Achilia uwepo wa Bwana maishani mwako. Mwambie Bwana karibu. Kuna mahali nilikuacha, nilitumia akili zangu, nikaferi, nikakwama. Leo nimerudi kwako, naomba matengenezo, naomba kuanza na wewe, naomba Roho wako Mtakatifu, naomba neema yako. Risi kama rabosha kala. Endelea kuomba kwa Roho. Roho Mtakatifu akusaidie. Wingu la Roho lifunguke, wingu la Roho lifunguke. Na waona watu wanaongezewa neema, naona watu wanaongezewa neema, naona watu wanaokutana na Roho wa Mungu sasa. Acha mazoea, acha mazoea, acha mazoea. Omba, mtafute Bwana maadamu anapatikana. Mwambie Bwana, nimekuja kukutafuta, moyo wangu wazi mbele zako, moyo wangu wazi mbele zako. Fungua moyo wangu Bwana, ingia, yatengeneza kutuwazia mema. Njoo karibu yetu Bwana, njoo tufungue, njoo tuhudumie, njoo useme na maisha yetu. Baba, tunajiachilia mbele zako. Kuna wakati tulikataliwa, kuna wakati tulifanya mambo ya kwenda, kuna wakati tulijikwaa. Baba, tumekuja kutengeneza na wewe, tumekuja kupokea ufungulivu kutoka kwako, tumekuja kupokea mabadiliko kutoka kwako. Kila mabaya yanayotufuatilia, uharibifu uliotufuatilia, hauna nafasi ndani ya maisha yetu, hauna nafasi ndani ya afya zetu, hauna nafasi ndani ya mahusiano yetu. Kataa kila roho za giza, kataa mipango yote ya shetani kwenye taifa letu Bwana, kwenye moyo wako, kwenye kanisa, kwenye serikali yetu ya mtaa. Asante Bwana Yesu.
Ni safi
Sasa ninyi sogeni, watoto sogeni kidogo huku, sogea huku.
ya.
Nimeamua kukurudia, ninaomba unipokee. Mimi ni mwenye dhambi, leo hii nimekubali kubadilika, kuyaacha yote na kukufata wewe.
Mimi ni mwenye dhambi. Leo hii nimekubali kubadilika, kuyaacha yote.
Maisha yangu ninayakabidhi kwako.
Maisha yangu nayakabidhi kwako.
Siku ya leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi zote.
Siku ya leo ninakupokea uwe Bwana Takataka zako zote, niachie maisha yangu kuanzia leo, achia maisha yangu.
Yaachie maisha yangu kuanzia leo, achia maisha yangu. Ninampokea Bwana Yesu, uingie ndani yangu katika jina la Yesu.
Nakupokea Bwana Yesu, uingie ndani yangu katika jina.
Ee Bwana Yesu, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Bwana Yesu, nifute jina langu kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kitabu cha uzima.
Siku ya leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Siku ya leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa
Pigeni Bwana Yesu makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Usiondoke sana. Wafungulie mipenyo mipya maisha. Kuanzia leo wakaone badiliko la maisha yao, wakaone wepesi katika kila jambo, wakafunguliwe katika kila wanalolifanya. Adui hana nafasi katika maisha yako. Napiga kila kazi ya giza ishindwe na kuharibiwa kwa jina la Yesu. Roho za uharibifu, roho za giza nazitenga na wewe. Mungu akutetee, Mungu akufungue, Mungu akuimarishe, Mungu akayajibu maisha yako, akajibu haja ya moyo wako, akupe wepesi katika kila jambo. Kazi za shetani hazina nafasi. Mungu akuonekanie. Pokea neema mpya, pokea badiliko jipya katika jina la Yesu. Ninakuombea na kukufungua. Neema ya Bwana ikakutunze, malaika wa zamu akawatunze. Tunawaombea baraka, tunawaombea afya, tunawaombea neema na ushindi katika kila jambo. Nuru ya Bwana na malaika wa Bwana waambatane pamoja nanyi katika jina la Yesu. Amen. Pigeni Bwana Yesu makofi. Nani amewatuma? Nani? Wewe nani? Nani amewatuma? Mmetoka kufanya nini? Kwani mnamtesa? Naona mmemviringishia manyoka na uchafu. Toa vitu vyenu hivyo. Toa mapoza yako hayo. Toa, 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 toa. Au malaika unashuka, moto unashuka, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa, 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 achia, achia, achia. Kwani mnamtesa? Amekosea nini? Amekosea nini? Mmefunga maisha yake, mmefunga vitu vyake vingi. Fungua sasa, fungua vitu vyake, fungua vitu vyake kwa jina la Yesu. Mwachieni kwa jina la Yesu. Wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa, wakuachie sasa. Hao wanaachia, hao wanaachia, hao wanaachia, hao wanaachia, hao wanaachia. Naona roho ya mauti walikutupia hiyo roho ya mauti, na hiyo roho, hiyo roho ya mauti. Namwekea ulinzi, namtenga na kila vitu vibaya, namtenga na kila mashambulizi mabaya. Mtoto na kuweka mkono mwa Mungu. Mtoto, ninakuombea afya njema, nakuombea nuru ya Mungu ikuangazie. Ninakubariki na kukabidhi mkono mwa Mungu. Mungu akutenge na vitu vibaya. Kila kazi za shetani hazina nafasi ndani yako. Ukainuliwe, ukamwone Mungu katika maisha yako kwa jina la Yesu. Nafungua talanta yako, nafungua afya yako. Roho ya magonjwa mara kwa mara, roho ya kuishiwa damu, roho ya kuishiwa nguvu, roho ya kukaushwa, tunaifunga mbele ya madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu. Amen. Muongeze Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele. Hili ambalo ni jambo la baraka kwa ajili ya kugusa maisha ya wahitaji. Mimi kama mchungaji pamoja na mke wangu tulikuwa na sadaka yetu, tukaona kwamba sadaka hii tuwafikishie watu, lakini bahati nzuri nilipata watu wa kuniunga mkono pale ambapo nilikuwa na maono haya, ambao nao wamesapoti kupatikana kwa hizi baraka za kugusa maisha ya wahitaji. Tunategemea kugusa zaidi ya wahitaji 20 kwa chakula na mambo machache yanayohusiana na mahitaji muhimu katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo tumeandaa sadaka yetu na tumeandaa vitu ambavyo vitaweza kuwatia moyo. Haviwezi kutatua kila kitu, lakini vinaweza kuwatia moyo kwa yale ambayo wanatamani wangeweza kufikiwa kwa wepesi. Ninao watu kadhaa ambao wameniunga mkono kwa peke yangu, naona ni vizuri niweze kuwatamka ili pia waweze nao kupata baraka hizi ambazo wengine watasema mbarikiwe. Ninaye mtu muhimu sana, Margaret Dominic, ambaye amefanyika baraka kusapoti jambo hili la kuweza kugusa yatima, wajane na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Lakini pia ninaye Upendo Mahenge, ambao wengi wa hawa hatupo nao hapa kanisani. Ni watu ambao ni wanangu kiroho na wahudumia kwa njia mbalimbali. Waliposikia baba na jambo hili wakaona hapana, baba tutakusapoti kwa kuungana pamoja naye. Kama nilivyotangulia kusema, tunaye Margaret Dominic, tunaye Upendo Mahenge, tunaye Happiness, tunaye Francisca John ambaye amesapoti pia, tunaye Matrida Nyambo ambaye pia amesapoti jambo hili, tunaye Priska Mtui kasapoti jambo hili, tunaye Malia, tunaye Malitina, tunaye Lita kutoka Sweden ambaye amesapoti jambo hili, ambaye alitamani pia watoto wake waweze kuunganishwa kwenye baraka hii. Tunaye Liwaza ambaye ni wa kwetu hapa, Mungu ambariki mtumishi wa Mungu. Tunaye Mary Sajigu ambaye ni wa kwetu hapa.
Tunao wengine ambao hawajatamani majina yao yaweze kusemwa. Tunaye pia Ashura kutoka Kigoma, tunaye Joel Abongio, tunaye Machozi, tunaye Joseph Daudi Chahonza na wengine ambao Mungu aliwapa neema wakasapoti, lakini pengine majina yao yamesaulika au hawakupenda yaweze kusemwa majina yao. Lakini yote katika yote, Mungu awabariki. Tuwapige makofi na tupige makofi Bwana Mungu wetu mwaminifu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana kwa jambo hili, kwa hichi chochote ambacho tumekiandaa, ambacho naamini kitaenda kwa faraja kwa watu. Watu tulionao hapa hawatoshi, hawajafika 20 kama idadi tuliokadiria, lakini tutawafikia kwa njia zingine. Kwa vile vitakavyobaki, basi tutaona namna gani ya kuweza kuwafikia. Lakini pia wewe ambaye uko na Mungu awabariki sana. Wow, tunasikia furaha kwa nani? Tunasikia furaha. Sikia kutabasamu. Haleluya. Haleluya. Asante mtu wa vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Tumetamani msimame hivi ili iwe rahisi kwa wale ambao wana zawadi za nguo ziweze kufika kulingana na mtu unavyoonekana. Sasa tungekaa kule ingekuwa ni vigumu kuweza kuziwakilisha zawadi za nguo. Sasa kulingana na muda.
Jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya wakati kama huu na saa kama hii. Asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya ulinzi. Ninalibariki na kulitukuza jina lako nikijua ni wewe tu Bwana unayestahili sifa na uweza. Asante Bwana Yesu.
Kwa majina naitwa Idi Hamis Ramadhani. Tunashukuru kuwepo kwenye ibada hii ya leo, na kwa niaba ya mtendaji ningeshukuru kanisa hili kwa kugusa jamii yetu hii ya King'azi B.
Amen.
Lakini pia sio kuguswa kwa uhitaji, lakini pia mimi binafsi nimeguswa kwa imani na kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Ongeza makofi ya heshima mbele za Bwana. Ha, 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 ha. Amen, amen, amen.
Kwa hiyo na imani kuwa mimi ndio nilikuwa mhitaji mkubwa.